Ni katika kipindi cha awamu ya sita chini ya uongozi wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB imeleta mageuzi makubwa katika chama cha ushirika wa wakulima wa umwagiliaji Ruvu CHAURU. Tangu kuanza kwa kushirikiana na chama hiki cha ushirika wa wakulima wa umwagiliaji Ruvu CHAURU mwaka 2019, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB imeleta mageuzi makubwa ya kiuchumi na kijamii kupitia huduma za kifedha na ushauri wa kitaalamu. Ushirikiano huu umeiwezesha CHAURU kupiga hatua kubwa katika kuongeza uzalishaji wa mpunga, kuboresha miundombinu ya umwagiliaji na kuongeza kipato cha wanachama wake. Mpango huu ulihusisha mikopo na huduma zilizotolewa na TADB. Ni katika kipindi cha ushirikiano, TADB imewawezesha CHAURU kwa mikopo ya vifaa na huduma mbalimbali vikiwemo pembejeo bora za kilimo, trekta mbili, mashine mbili za kuvunia mpunga, mashine moja ya kukausha mpunga, mashine moja ya kuboresha mpunga inayofanya grading na mashine moja ya kufungia nyasi high baler. Aidha, TADB imekuwa ikitoa mafunzo ya kitaalamu kwa wanachama wa CHAURU ikiwa ni pamoja na kuwezesha kushiriki safari za mafunzo ili kuongeza ujuzi na maarifa. Matokeo ya afua ya TADB kwa CHAURU ni makubwa mno. Moja, kuongezeka kwa eneo la kilimo. Shamba la mpunga la CHAURU limeongezeka kutoka hekta 460 hivi mwaka 2019 hadi hekta 720 ambayo ni ongezeko la asilimia 56. Haya ni mafanikio makubwa mno. Pili, kuimarika kwa tija ya uzalishaji. Hapa bwana, uzalishaji wa mpunga umeongezeka kutoka tani 4 kwa hekta hadi tani 7, sawa na ongezeko la asilimia 75. Tatu, kupungua kwa gharama za uzalishaji. Hapa gharama za kuandaa shamba zimepungua kutoka shilingi 80,000 kwa ekari hadi shilingi 50,000 kwa ekari, ikiwa ni punguzo la asilimia 37.5. Nne, kuongezeka kwa wanachama. Wanachama wameongezeka hapa kutoka 455 mwaka 2019 hadi wanachama 900 mwaka 2025, ikiongezeka imani kubwa kwa chama kutokana na maendeleo yanayoletwa. Tano, vyanzo vipya vya mapato. Kupitia uwekezaji wa high baler, CHAURU huuza hadi robota 10,000 kwa msimu na kupata zaidi ya shilingi milioni 30 kwa msimu. Sita, uhusiano wa SACCOS ya CHAURU. TADB imewezesha kufufuka kwa SACCOS ya chama, hatua iliyoridhisha huduma za kifedha kwa wanachama. Lakini pia uboreshwaji wa miundombinu ya umwagiliaji. Miundombinu ya umwagiliaji hapa imeboreshwa mno na hivyo kuongeza ufanisi wa matumizi ya maji na kuongeza msimu wa kilimo. Nane, CHAURU kama kituo cha mfano, chama kimekuwa sehemu ya kujifunza kwa wakulima wengi kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Tisa, kumetokea ajira mpya kwa jamii kupitia shughuli za kilimo na mnyororo wa thamani. Zaidi ya ajira 1,500 zimezalishwa hapa, hasa kwa vijana na wanawake. Ushirikiano kati ya TADB na CHAURU ni mfano halisi wa jinsi uwekezaji wa kimkakati katika sekta ya kilimo unavyowezesha kuleta mabadiliko chanya kwa jamii. Mafanikio haya yanaridhisha umuhimu wa kuendeleza ushirika, huduma za kifedha zenye mwelekeo wa maendeleo na pamoja na usaidizi wa kitaalamu ili kuinua wakulima wadogo wadogo nchini Tanzania.